Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakuja na ulimwengu na mataifa mbalimbali kutokana na hali ya siku ya leo, ili tusaidizane katika kuelimisha watu na wale ambayo watapenda kuwa kunako kuifuatilia machaneli zetu, ili Mwenyezi Mungu awalipe wote kwa jumla. Nini nakuja hapa mbele yenu, mbele ya ulimwengu, mbele ya mataifa, ili niwaletee darsa ndogo tu siku ya leo. Nakuja mudirekti ili kuna watu watakuwa wanajua namna gani ya kufuatilia ili wakose kulijua, lakini kulijua vizuri ni kulisomea na kulielewa. Moja, nakuja na faida ya mafuta inaitwa miski. Tufatane pale pamoja. Huu ndio kibaraka wako kadiri unamsikiaka kule mbali, na leo unamuona jicho kwa jicho. Ni chaneli naifanya leo kunyumba ya upokezi leo. Inaitwa miski. Miski nitakuonyesha miski ni nini. Kuna watu wanaigusa miski lakini hawaielewe. Kuna watu wengi wanagusa miski hawaielewi na hawaifahamu, wanapaka upakapaka. Miski ni mafuta miongoni mwa mafuta mazuri sana, miongoni mwa mafuta mazuri sana. Miski hiyo inaelezwa sana kunako maadisi nyingi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunaionyesha miski hayo hii. Hiyo ndio miski meupe. Miski meupe. Mbinguni kuna miski. Mbinguni kuna manukato inaitwa miski. Na hapa duniani ipo inaitwa mafuta ya miski au perfume ya miski. Miski inaelezwa sana katika baadhi ya maadisi mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaongea sababu ya miski. Huyu Said al-Khudri aliongea, anasema ya kwamba Mtume alimpa, anasema ya kwamba atwiyabu tibil almiski, atwiyabu tibi almiski, asema mafuta ya mazuri sana ya katika tiba ni mafuta inaitwa miski, kwani miski ni mafuta mazuri kuliko mafuta zote. Miski ni mafuta mazuri kuliko mafuta zote. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nakuja kwa chaneli fupi tu ambayo itakuwa inaleta ladha kutokana na wasikiaji. Kuna watu wengi wengi leo hii ndio watafungua masikio yao, huenda katika magrupi zetu, mitandao zetu, ma YouTube, ili waelewe miski na faida gani. Naleta kwanza 2 ama 7. Yaani miski naileta kwa dalili ya aina 7. Inafanya nini miski? Jambo la kwanza, faida ya kwanza ni mafuta inaitwa mfalme wa mafuta. Ndio faida ya kwanza, mfalme wa mafuta, mfalme wa mafuta. Hayo hii hapa. Sawa, tuambatane pamoja pale, iko sawa eh? Ndio faida ya kwanza, mfalme wa mafuta. Faida ya pili, yusirru nafsi wa yukawiha. Yusirru nafsi wa yukawiha. Faida ya pili inakuwa inafurahisha sana nafsi ya mwanadamu, na kuipa nguvu sana kiwiliwili. Ni faida ya pili, inakuwa inasaidia, inakuwa inafurahisha sana nafsi na kuipa kiwiliwili nguvu. Hii ni faida ya mafuta ya miski. Tufuatane pamoja. Faida ya mafuta ya miski. Ama tatu, mafuta ya miski haya unaiona hapa yanakuwa yanaharibu uchawi. Allahu Akbar. Mafuta ya miski yanaharibu uchawi. Huo uchawi wa kulishwa, uchawi wa kupaka, uchawi wa kutupiwa, inaharibu sana uchawi na kuvunja uchawi na kile kilichokuwa ndani ya uchawi. Tuambatane na miski kutokana na chaneli hizi za dokta wako Abdilaziz Kibaraka anazungumza. Miski inazungumziwa aina 7 na ama ine, aina ya ine, mafuta ya miski. Mafuta ya miski inatunza maumivu ya kichwa. Mafuta ya miski inatunza maumivu ya kichwa kwa kupaka. Maumivu ya kichwa kwa kupaka. Ama tano, mafuta ya miski. Mafuta ya miski Inapendwa sana kwa wapakaji wa mafuta ya miski. Malaika watakuja mingi, malaika watakuja wengi, watatiririka miolongo wengi wengi, wanakuja kukupa nguvu na kuzunguka pamoja na wewe wakati unatumia mafuta ya miski. Yaani inasema ya kwamba wal malaku inna wa ana al malak malaikatu wa ana al malaku au malaikatu tuhibuhu au tuhibuka. Na malaika nayo pia watakuwa wanakupenda au unapendwa na malaika. Sababu gani? Unajipaka kila mara mafuta ya miski. Hiyo ni jambo letu la tano, yaani watakuwa wanakupenda sana. Tuambatane na miski. Miski inakuja ama sita. Mafuta ya miski yanakuwa mazuri kwa wamama wenye kuwa na hedhi, wenye kuwa na nifasi, damu za siku zao au damu za kuzaa. Wajitoharishe kwa kujipaka miski siku ya kukoga, watakuwa wako na watakuwa na nguvu. Hauwezi kurogewa na viumbe vya ovyo ovyo, hauwezi kufuatiwa na vimajini vibaya, kwa kuwa wanajitoharisha kwa miski. Kibaraka anakuja moja kwa moja. Miski inakuwa na nguvu sana kuwasaidia wamama wanapougua siku zao, watumie mafuta ya miski kumwanga ndani ya maji, wajitoharishe. Na wanazaa watugue, wajitoharishe, ama kujipaka wakati wanafanya maji yao ya kutia kumwili. Viumbe vyote vile vibaya haviwezi kuwafanya lolote. Ama saba yanakuwa mafuta ya miski yanasafisha macho. Mafuta ya miski yanasafisha macho kwa kutosha kunguku ama uchafu ama miwasho. Utafanyaje kwa lile limoja? Utaanza kuchugua na kupaka kama vile uwanja au unaipaka huko juu juu, kale yale ile harufu na ile vukutu nye kuingia tu. Endelea kufanya utasafika ndugu yangu, kutokana na miski hiyo ambaye Mungu anamalizia, anasema ya kwamba katika sura ya 83 aya yake ya 26 Mungu anamaliza khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatana fasil mutana fisun. Khitamuhu miskun. Mungu ndiye anazungumza. Khitamuhu miskun. Ala nishamaliza ili iwe ni moja kwa moja kufuatiliana na mafuta ya miski. Kibaraka leo anakuja moja kwa moja kwa kukupa namba. Ukitaka kuwa mwanafunzi wetu, boneza kunako kengele pale, utapata machaneli yetu siku kwa siku. Leo nakuja kunako gundi letu ya dua ya wakale. Dua ya wakale na watu wakale, ili tushirikiane pamoja. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kuagiza niko nakuja tena na mipangilio ya Alif akitaka Allah kwa siku ya leo kunako upangaji wa nyumba hii ya ugeni, tutasaidizana. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.